Mtazamaji wa Manara TV, niko Jangwani lakini nimekutana na Mwalimu Yanga, ameniambia anataka kuning'ata sikio. Ana mengi ya kuniambia. Mwalimu vipi?
Besa unanikimbia sana mwanangu.
Na kukimbiaje?
Manara anakuficha sana na ndimbo huyo, achana nayo.
Wewe unanikwepa kwepa bwana.
Hapana hapana, Besa wewe unatakiwa utoke ofisini.
Kama hivyo
Vijana wanapenda sana kuona ofisini unavong'aa. Na sisi napenda sana kuona mtaani huko bwana.
kwa kama hivyo umefurahi.
Mimi nimeenjoy sana leo.
Kweli?
Asante, mwambie Pablo. Umekutana na mwalimu Yanga leo mwanangu.
Sawa, lakini furaha yako unaizungumziaje mara baada ya kujua kwamba unakwenda South Africa?
Kwanza lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hiki kibali na nafasi ya kwenda South Africa. Na kipekee lazima nishukuru Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni. Lazima nishukuru uongozi wa Yanga Africa na mashabiki wengine. Mimi sio bora kuliko mashabiki wengine wote katika nchi hii. Mimi sio bora ni Yanga Africa kuliko mashabiki wengine wote. Lakini kwa kipekee nimepata nafasi miongoni mwa mashabiki wanaoenda. Hiyo namshukuru Mungu kwa kupata hiyo nafasi. Kwa nafasi hii inajirudia tena. Na bahati nzuri sisi ambao watoto wa kwanza huwa tuna baraka. Mwaka jana tulienda Afrika Kusini kwa njia ya barabara, njia ya basi. Malumu amekufa. Mwaka huu tunaenda Afrika Kusini kwa njia ya basi. Mamelodi anaenda kufa kwao.
Kufa kwao.
Na kuhakikishia. Mwaka jana nimeenda Afrika Kusini kwa njia ya basi, Marumo amekufa kwao. Mwaka huu serikali imetoa fedha zake kwa ajili ya mashabiki na wanachama na wapenzi wakereketwa waandamizi. Twende Afrika Kusini kwa njia ya basi. Marumo anaenda na Marumo alikufa, Mamelodi anaenda kufa kwao. Kwa sababu yani hii haihitaji utumie nguvu kubwa sana kuaminisha watu. Mamelodi ni timu changa barani Afrika. Mamelodi ni timu ndogo barani Afrika. Mamelodi hana vinasaba na mashindano ya kabingwa barani Afrika. Ukichukua ndani ya miaka yake miwili, usichukue mingi, kwa sababu kaenda kuchukua 2017 mpaka sasa hivi ana struggle kuingia nusu finali, kucheza finali. Miaka miwili tu ya nyuma, mwaka juzi ametoa na Petro Atletico ya Angola pale pale kwao Pretoria. Mwaka jana amekutana na Wydad Casablanca ambao ndio Wydad mbovu hajawahi kutokea duniani. Anatolewa pale pale 2-2. Mwaka huu anakutana na Yanga Africa. Ndio timu bora kwa sasa barani Afrika, ndio timu bora katika hatua 16 bora, ndio timu bora ya robo finali, ndio wanasema TBS ya Afrika unakutana nayo. She, dadangu Betha, tunaenda kumuondoa pale nyumbani kwako. Eiza wakubali 2-2 watoke, eiza wakubali 1-1 watoke, hao tuwapige kidude.
Na wanasema wale wakiwa kwao wanakuwa hatari zaidi.
Sasa uniambie hoja za kisayansi hata zipi? Mimi nimekupa hoja za kisayansi. Ndani ya miaka miwili, sijachukua tokea 2017 huku ashatolewa nusu finali, karibia ashasha mpaka hatua makundi. Nimekuambia hivi ndani ya miaka miwili Betha, mwaka juzi na mwaka jana.
Ndio.
Mwaka juzi anatolewa na Petro Atletico pale pale Pretoria Afrika Kusini. Mwaka jana anatolewa na Wydad Casablanca pale 2-2 pale Pretoria. Wewe uniambie akiwa bora nyumbani kwao ni hatari. Kwenye kombe gani? Mashindano gani? Sio mashindano haya. Mamelodi bado timu changa. Mamelodi katika mashindano ya kabingwa barani Afrika hana vinasaba na mashindano. Katika Afrika unapotaja wakubwa wa Afrika, mashindano yao unataja ASEC, unataja Asante Kotoko, unataja IFAD, unataja Ismailia, sio unanielewa, unataja Zamalek, unataja Yanga Afrika. Mamelodi ni timu ndogo. Ukubwa wa mafanikio haizidi Yanga, ukubwa wa umri hazidi Yanga, ukubwa wa kushiriki mashindano hazidi Yanga. Mdogo wangu, Mamelodi ameanzishwa mwaka 1970. 70 sisi Yanga Afrika tunapiga mbungi. Na Asante hiyo 69, Asante kwa bingwa akabingwa barani Afrika 69. Mwaka 70 Yanga anapiga mbungi, mwaka 70 hiyo. Mamelodi ndo anazaliwa. Yanga anatoka hapa kukutana na Asante. Bingwa anakuwa mwaka 70, unajua bingwa kwa nani? Kwa Asante 69 kwa Ismailia. Haufahamu wewe. Kwa sisi haya mashindano ni mashindano yetu sisi. Sisi ni wakubwa. Tuna exposure, tuna experience kuliko wao. Ndio maana nikakwambia Mamelodi ambao unaona bora. Tuambie ubora wake upi? Amekuja hapa Peter Shalulile. Mpaka mechi inaisha akakutana na beki kitasa hapa kuna daki. Baka hana shoot on target hata.
Hata moja.
Na niwaambia kwa Baka hawezi kupiga shoot on target. Huo ndio ubora wa Yanga Afrika. Mniambie Mamelodi ubora wao uko wapi?
Na wanasema wanajivunia kwa golikipa yule. Anadaka risasi yule.
Wanajivunia kwa sababu alipewa rating ya 7.4. Ndio goalkeeper ambaye ametoa michomo mingi, save nyingi barani Afrika kuliko kipa yote ndani ya mechi moja ya Yanga Africa. Hajafanya katika mashindano yoyote. Kwa sisi tulishambulia sana Mamelodi kuliko wao, ndio maana kipa wao alipata rate kubwa. Kama angekuwa shambuli maana yake angeonekana faje ana mchango huo. Sisi tulikuwa ni bora kuliko wao. Ndio maana kocha wa National akasema, amkuangalia nye TV zenu nye. Sema nyie mfuatilii. Kocha wa National mwenyewe amesema kwa Yanga hii ambayo nimeona Benjamin Mkapa, haina Aucho, haina Yokwasi, au haina Zidane wa Afrika.
Ndio.
Yanga hii inapiga mbungi namna hii. Mamelodi anaomba mpira uishe. Yanga hii inaenda kukutana nao finali. Amezungumza kocha wa National juzi pale.
Na ameweka katika Instagram yake amezungumza hivyo. Sasa nyinyi unasema huo ubora wa Mamelodi uko wapi?
Sasa mwalimu, kwa aina ile ya mchezo ambayo ulishuhudia wewe Benjamin Mkapa, bado unaiona Young Africans katika mbio za hatua ya nusu finali?
Simsema Gamondi hana mbinu. Sasa zile ndo mbinu. Yaani anacheza na mbeki watatu, viungo watano, washambuliaji wawili. Mamelodi wanaomba. Kama angalia Mudau. Mudau yupo, nimepost kwenye Instagram yangu. Yupo ana hema, kazi ya kukutana na Kennedy Musonda, si ndio? Sasa ubora gani ambao unataka wewe? Siku unacheza manake kwa timing. Tunacheza kwa nafasi na hapa chezeni mpira, sishashika mpira. Ngoma Kennedy Musonda, ngoma Clement Mzize Didier wa Afrika. So unanielewa? Tumewapa shida sana. Na bahati nzuri nimekuambia wachezaji wetu sisi key player wengi hawakuwepo hao watatu. Kule Mamelodi anaenda kukutana na picha mpya tofauti kwenye maishani mwake. Yaani wachezaji wapya tofauti na ladha tofauti. Na Yanga akiwa ugenini ndio watu hatari duniani kuliko hata Israeli mtoa roho. Mwaka jana tunamtoa roho Marumo pale pale kwake. Hamtasahau nyie. Sisi ndio timu ambayo tuna vinasaba ya kuwatoa Afrika Kusini.
Hatujasahau
Hakuna timu nyingine yoyote.
yoyote.
Simba imeenda, sijui Simba ameenda hapa na Orlando, salifungwa. Simba amecheza na Kaizer Chiefs, salifungwa.
Ndio.
Au umeshasahau nyie?
Hapana.
Amekuja Kaizer Chiefs Benjamin Mkapa amepiga kidude na Yanga Afrika. Ushasahau ujuzi hapa.
Hatujasahau.
Ya hawa Marumo tumapiga home and away. Hawa Mamelodi wamekanyaga. Mamelodi biashara yao ishaisha.
Imeisha.
Watafute kazi nyingine ya kufanya.
Mpira basi tena.
Mashindano ya klabu bingwa msimu huu ndio shughuli yao ishaisha.
Unawaambiaje sasa wananchi mnaelekea sasa katika mchuano mechi hiyo dhidi ya Mamelodi, unawaambiaje sasa wananchi ambao watabaki hapa Tanzania?
Tamba. Tamba, yani mwananchi tamba hapa nyumbani. Tamba sali. Salia jambo moja. Kwanza msalie rais wa Jamhuri ya Tanzania. Jambo la pili msalie rais wa Yanga Afrika. Jambo la tatu asalie Yanga Afrika, na jambo la nne ambao mashabiki na wanachama ambao wanaenda wapi? Afrika Kusini. Wakifanya hivyo kipindi hichi cha Kwaresma na Ramadhani, wakisali kwa ajili ya timu hii na viongozi hao, sisi Yanga Afrika si tupo? Besa utakuja mwenyewe kupiga simu, Besa njoo Jangwani, nilikwambia hawa Mamelodi anaondoka hajaondoka. Mimi na kila sababu 99.9% timu ambayo imeenda nusu finali tuko wawili tu. Kafu ashamposti tayari na New National ameenda nusu finali na Yanga Africa inaenda nusu finali. Ndio timu ambazo zina uhakika wa kwenda nusu finali kabingwa msimu huu. Timu zingine Simba washaondoka kwa sababu Simba hata Kafu washaotoa. Timu zingine mpaka wasubiri mechi ya mwisho, lakini Yanga Africa na National tushaenda nusu finali na kundi letu kwa ni bora, ndio timu ambayo itatoa bingwa.
Mimi nikushukuru sana mwalimu.
Besa wewe unakuja kuja bwana.
Nakuja kuja umefurahi. Na mimi nimefurahi bwana.
Nimefurahi kukuona. Asante.